Akbar Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inshallah katika siku hii ya leo jiwe la ufunguzi wa Masjidi Islamia Kibada limewekwa na Dr. Abubakar Zubeiri bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2026.
Naomba nje. Msomo tunakuomba. Bado anakata kule kusoma dua pale. Hapa. Dua anasoma huku baada ya kufungua. Naomba nje. Toa viti, toa viti, toa viti, toa viti. Huku mheshimiwa. Angalia huku. Angalia kwangu. Huku kwangu. Tunafungua sasa, tunataka tuingie msikitini.
Inaendelea leo ni ufunguzi na ndio haya yanayotendeka.
Viatu kubwa kwa tunataka kuingia ndani. Mheshimiwa mkoa sogea. Mheshimiwa Mufti angalia. Ameingia ndani ndio nataka muingie ndani. Na mwenyekiti naye. Mwenyekiti wa CCM mkoa yule pale.
Inshallah
Nite mwenyekiti. Mheshimiwa, nakusubiria. Nakusubiria. Na shekhe wa mkoa.
Sheikh Dole. Haya.
Hapa. Kwa wilaya Kigamboni. Shekhe wa wilaya.
Ismaili na wewe ingia Ismaili.
Ismail, ingia huku shekhe. Kuna siara bwana. Muhimu sana. Wewe ndio muhimu zaidi. Mzee hapo ucheze. Angalia. Naomba nafasi. Huku. Tunaomba nafasi. Usiku eh?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Piga picha hapa moja. Piga picha.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Ombe dua.
لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم،
Sheikh Musa, mwacha picha.
Amin.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره
Amin.
Imam.
العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Imam, Imam. Mwenyekiti wa mkoa.
Inshallah. Inshallah, naomba
Huwa naye anaenda kukabidhi imam.
turejee kwenye maeneo yetu.
Imam, Imam.
Naomba turejee katika maeneo yetu kwa ajili ya utaratibu.
Tunamuomba imam, imam.
Tunashukuru pia tumekuona
Imam.
katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Frederick Mkandawire, tumekuona.
Ismail. Ismail, imam. Hapa kazi inasubiri ya imam, tukimaliza tunatoka nje. Njoo imam. Njoo kwa mufti ukabidhiwe mimbari yako. Jamani, tunatoka nje, ni mufti anamkabidhi tu mimbari ili aweze kuswalisha mwisho. Imam ndio huyu, njoo ukabidhiwe.
Hapa ndio mahali ambapo utafanya kazi alikuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jukumu kubwa, maanake imamu ni jina tu, lakini maana yake ni kiongozi wa Waislamu katika msikiti huu, lakini na katika eneo zima, kuswalisha, kuangalia hali za Waislamu, kutafakari namna za mambo yao na kuchungachunga hali za Waislamu na kusuluhisha watu na kuangalia kwamba ibada za watu zinakwenda vizuri. Leo tunakabidhi jambo hili. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe taufiki uweze kuendesha msikiti huu vizuri kwa ikhlas, na utangaze amani, utangaze umoja, utangaze mshikamano kati ya Waislamu. Barakallahu.
Inshallah, twende nje.
Viongozi tukae. Kaeni kama wanakaa wanafungua hapa kwa adhana tunaswali magharibi. Maji inakuja hapa. Wana udhu wote tuswali la asr. Tukaeni. Naomba maji na tende kwa viongozi tu hao.
Basi wakati huu neno la shukrani Sheikh wetu wa wilaya ya Kigamboni. Neno la shukrani.
Sheikh wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na viongozi wote kwa nafasi zenu ambapo mko hapa, kwa niaba ya uongozi wa bodi ya msikiti huu Masjid Islamia Wazee wangu na vijana wenzangu, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwako Samaha Mufti, pamoja na msiba na machovu ukavunja yote ukaja kwetu Kigamboni kutufungulia msikiti huu. Kwa niaba yao tunakushukuru, hatuna zaidi ya kukuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie afya, taufiki, akutie nguvu ili uweze kututumikia. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wa Kigamboni kukushukuru tena Samaha Mufti, maelekezo yako, miongozo yako ya jitambue, badilika, acha mazoea, tumekuwa tukiipata sana Kigamboni. Ile vita amekwambia Sheikh wa mkoa, hakuna msikiti huko kwenye meza yake wala meza yako katika wilaya yangu ya Kigamboni. Kwa hiyo maelekezo yako watu wanayasikiza, sio ujanja wangu mimi. Wanasikia hii vita unaoipiga, watu wa Kigamboni wameamua kutulia, na hii misikiti mizuri unaona inajengwa sasa Kigamboni ukiwa kama hivi ni dalili ya amani kwamba watu wanakuelewa sana. Kwa tunakushukuru kwa maelekezo hayo, na tunaomba uendelee kutulea na kutuombea Mungu ili mambo yazidi kuwa mazuri. Na kwa niaba ya Waislamu wote tunakushukuru na tunawashukuruni wageni nyote mliofika hapa, msafara wa Mufti, kadhi mkuu pamoja na viongozi wa chama pamoja na viongozi wa serikali, mashehe na watu mmoja mmoja kwa nafasi zenu ambazo mliweza kufanya haya. Lakini kipekee ni washukuru organization ya watu Waislamu wa hapa, waliweza, wamekaa vizuri sana, wanatupa mfano Waislamu wa maeneo mengine. Waliofanya ni Waislamu wa mtaa wa hapa, walifanya organization, wakaelewana na wazee waliowakuta kina Mzee Nono, wakatengeneza mazingira mazuri, wakashikamana wazee na vijana, wakatengeneza mipango, Allah akafungua kwa nia zao nzuri. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa mipango hiyo, na tunawashukuru wale ambao walikuja baadaye kusapoti na wakatia nguvu walivyoona mambo mazuri yanafanyika. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na mwisho tunawaombea baada ya jambo hili tusubiri hapa kuna iftari, na baada ya iftari tutawapa ruksa ili muweze kurudi salama katika maeneo yenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.